Amekupangia, amekupangia mema. Huyu Mungu amekupangia mema, amekupangia, amekupangia mema. Huyu Mungu amekupangia mema, anakuwazia, anakuwazia mema. Huyu Mungu anakuwazia mema, anakuwazia, anakuwazia mema. Huyu Mungu anakuwazia mema. Japo adui zako wamekupangia mabaya, huyu Mungu wa mbinguni amekuwazia mema. Japo wanadamu wanakuwazia mabaya, huyu Mungu wa mbinguni
Amekuwazia mema. Walikulombela.
Asante mpaka wakati mwingine tena, nipo na ndugu zangu hapa, nataka niongee mawili matatu. Ni siku nyingine tena, Watanzania wanataka wafahamu majina yako mzee. Tunaanza na wewe, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nabii Shija Maliganya, ni mkazi wa hapa Mererani, nafanya kazi ya Mungu hapa hapa Mererani.
Asante. Hapo mwanadada.
Kwa majina yangu naitwa Sara Mabula Cheti, niko hapa hapa Nyarugongo, namtumikia Mungu, ni mwinjilisti pia ni MC mmoja mzuri sana.
Asante sana. Jamani, kama unahitaji kumpata huyo mwinjilisti, kuna namba itapita hapa Nabii Shija Maliganya, unaweza ukampata Nabii Shija, utakuwa umempata mwinjilisti wake na mkafanya kazi vizuri kabisa. Sasa mimi narudi kimaswali zaidi kwa sababu nilikuona kama tunavyoona hapa kwenye TV saizi unapohutubia pale au unapo sijui nisemaje yani, Ulipokuwa unasema neno la Mungu katika kanisa la Ufunuo, ulitamka pale kwa watu wa Muhammad, watu wa nini. Wewe ni mtu umekuwa tofauti sana. Kwa nini unamtaja Muhammad katika kanisa lako? Yaani hubagui kiongozi wa dini ya aina yoyote. Je, hem nipe hiyo siri ya mafanikio yako ni kitu gani? Kwa sababu walio wengi hawezi kataja neno la Muislamu hata siku moja katika kanisa lako. Alafu bado niliojiana na mtu mmoja akaniambia alikuwa Muislamu, lakini sasa hivi yeye sasa hivi yuko kwenye kanisa lako. Lakini sitaki kwenda sana huko, lakini niambie shida ni nini mpaka ushindwe kudharau dini ya mwenzako, ushindwe yani utukuze kila dini. Hapo nataka nijue.
Asante sana Lugora TV, nashukuru sana. Hao wote ni watumishi wa Mungu. Mungu amewaweka, na anapowaweka Mungu ana makusudi nao kwa kila mmoja. Na ndio maana utakapomdharau mtu wakati Mungu ndiye amemweka pale, hapana, mimi kwangu hilo halipo na halitatokea. Hawa ni watumishi wa Mungu kama jinsi nilivyo mimi na mashehe hivyo hivyo, tunaheshimiana, tunapendana, maana wanaongoza watu kama ninavyoongoza mimi. Sasa nikiwadharau tena, sasa haitaleta picha na haitatokea kwangu.
Asante.
Asante sana.
Bwana, kabla sijaenda kwa Sara pale, hebu kwanza nikukumbushe kidogo hilo neno aliloliongea Nabii Shija. Hebu sikiliza.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.